Novemba 22 kunako mkoa wa Singida, na hapa ni jirani na viunga vya uwanja wa Liti, tunakwenda kushuhudia burudani safi ya soka kandanda ligi kuu soka Tanzania bara, Dodoma Jiji akikaribisha Young Africans. Langu jina ni Super Diego, niko na wataalamu wa mambo. Mechi za wananchi bwana, wananchi ndio wenye shughuli yao, hawa ndio wamiliki wenyewe wa timu, wamiliki wa nchi.
Yes.
Kigelegele, uhali gani?
Yes. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga nyanga nyanga. E bwana, hali yangu ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba mbingu na dunia na ardhi pamoja na Yanga yangu. Kwa kweli si jambo.
Huyo Mungu aliyeumba mbingu na ardhi akaiumba na Yanga yako.
Sasa kumbe wewe unafikiri bila yeye hiyo Yanga tungeijua sisi? Eh? Yaani kila kitu kinasababishwa na mwenye muumba, kwamba akakubariki, akakupa maarifa ili sasa wewe mwanadamu uweze kuburudika katika huku ukimwabudu na ukisukuma siku zikienda kwenda, unaona kama unajitafutia sasa sare zako. Ndio hivi tukabuni ka Yanga, wazee wa kabuni na mambo
Ina maana hata hii ya unbeaten imeanzia hapo.
Of course I'm telling you sure from my heart.
Bwana, yai limeanza kutoka Kigelegele. Wote tunafahamu kwamba ametoka nacho ughaibuni. Kigelegele, leo tunaenda kushuhudia soka la namna gani? Mchezo uliopita mlicheza na wenyeji wa uwanja huu na mkamtungua goli za kutosha.
Yeah. Nne.
Leo hii mnakutana na hawa ambao wanautumia uwanja wake. Vipi mchezo, mpo tayari kwa ajili ya kwenda kutupa burudani ya kutosha sisi watazamaji, alikadhalika na kujipatia alama tatu nyie?
Mimi nikwambie tu ya kwamba kwanza Yanga Africans kuna vitu mtu unaweza kaangalia tu. Kuiombea Dodoma Jiji kuifunga Yanga ni matumizi mabaya ya imani. Yaani umekaa kabisa unapoteza muda wako. Baba, saidia Dodoma Jiji aifunge Yanga. Kweli? Yaani kabisa una imani kabisa na wewe utasikilizwa kweli. Niite mbwa. Iko hivi. Tunawaheshimu kama wachezaji 11, ila tuna uhakika wa kuchukua pointi 3 kwa sababu wanapopambana naanza kulinganisha mchezaji mmoja mmoja uwezo. Ingawa sisi Yanga leo tunawakosa Djigui Diarra Mdaka Mishare, Bernard Morrison, unakuja Stephane Aziz Ki, you know what I'm saying? Heritier Makambo alipata naye majeraha kwenye mazoezi. Haya, na nani? Wengine mtajaza nafasi zilizoachwa wazi.
Yannick Bangala Litombo, mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara, mnamkosa leo hii, ana kadi tatu za njano.
Yupo. Tunamkosa. Umenikumbusha. Ndio kwa nasema watano.
Ugumu uko pale pale, ugumu uko pale pale Kigelegele.
Ugumu haupo kwa sababu sisi, mimi ninachojivunia ni kwamba timu yetu sisi, akitoka mtu anaingia mtu, kitoka ndani mtu nje mtu, akitoka kata mti panda mti.
Ukikata mti
Umeona? Yaani ndani mtu nje mtu.
ndio
Akitoka Djigui Diarra kuna kijana mdogo pale msheli hatari mzee. Aya, mimi nakwambia.
kwa Yannick pale anafukia nani?
Yaani Kibangala ukiangalia hata Zawadi Mauya akikaa barida, yani ni fresh tu. Kukabia
Pia kuna mchezaji bora wa ligi ya Uganda unamfahamu? Khalid Aucho yuko pale master.
Yeah. Doctor namba 8 hiyo.
Hamna wasiwasi wananchi.
Hatuna wasiwasi kwa sababu Dr. Aucho akikaa namba 8, 6 nikamweka mkabaji wangu Zawadi Mauya barida. 5 nina mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata Magoa Manchester United, Dickson Job. Namba 4 akakaa mwenyewe nani huyu Mr. Captain Olamse Bakari Nondo Mwamnyeto. Haya, nambari 3 akikaa Jezro Malisa, mzee wa kumwaga bajalo, mzee wa kumwaga maji, mambo ni buruburu, mambo ni wa. Namba 2 kama kawaida mwenyewe unajua, utaangalia anakaa Zodaya Bemba au anakaa yule mtoto wa milima ya Uluguru pale Kibwana Shomari.
Mbele kule umemalizaje mbele?
Baba nambari kule mbele kwa sababu 9 tayari anafahamika. Namba 10 Fiston Kalala Mayele bano. Hivi kweli wewe unajua Fiston ilikuwa itakuwa aende Manchester United. Walichoniuzi wao kwa wameng'ang'ania kumng'ang'ania nani yule Ronaldo.
Sasa tukasema tuwezi kwenda kumzalilisha Fiston.
Na Ronaldo umri ushaenda.
Ronaldo umri umeenda sasa hivi, wanalialia, tunamtaka Fiston Kalala Mayele. Wale Man City nao eti, jamani tupeni basi ofisa mtoto Abdalla, akaambiwa tulieni kwanza. Kwa hiyo
Sasa Kigelegele, mimi nataka kila mmoja yuko hapa anasubiri burudani. Kigelegele amekuwa akimuona huku na kule, wanasubiri burudani kutoka kwa Yanga yao, alikadhalika Kigelegele hivi sasa.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Yanga yetu mpira pasi Barcelona wanaijua. Kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua. Wambeni makapi kapi Yanga ndoto twakishua.